Gunda Julio na nani mwana Morocco wakae waiweke sawa beki.
Morocco.
Sometimes huwa wanapotea potea. Wale walipata lile goli kwa sababu beki ilipotea. Sisi tunaangalia huku nje tumeona beki imepotea. Na kama anabisha yeye mwenyewe airudie ile mechi, aangalie mistake ya mabeki. Lile goli limepatikana kwa mistake ya mabeki tu, lakini timu iko sawa kabisa.
Ile sabu ya Abdulrazak Hamza nadhani ilikuwa na lazima kutolewa.
Lazima mimi ni kama ningekuwa naweza kuongea kwa kupiga kelele pale uwanjani wakasikia, mimi ningeambia mtoe huyo.
Ongea tu. Kwani uliingia uwanjani?
Nakwambiaje, kama ningepata nafasi ya kwenda uwanjani, umeona, nikapiga kelele, ningemwambia Morocco mtoe huyo.
Kwa nini?
Yule alikuwa hayuko mpirani kabisa siku ile.
Lakini watu wanasema kwamba ni kwa sababu nafasi aliyochezeshwa sio ya kwake.
Hamna mchezaji hana hivyo bwana.
Ana hizo.
Mchezaji ana hivyo. Shani kaingia kacheza ile nafasi ya kwake.
Lakini alitoka.
Lakini alifanyaje?
Shiani alipelekwa.
Katoka baada ya kasoro dakika ngapi?
Yeah.
Katoka kasoro dakika ngapi? Yule kaingia yani baada ya dakika kwanza zile zile. Alipotoka ndo kaingia Shani. Na kaenda kucheza nafasi alotoka yeye. Mistake yake ilikuwa ni yule alisema Shani alichoka.
Kidogo ili
Kocha alimuona kama kachoka.
Yule alipambana.
Lakini yule nini Hamza? Hamza siji